Kuna kosa kubwa sana ambalo wazazi huwa wanafanya kwa watoto wao kwa kuwapatia pesa kama sadaka. Kumbuka Mungu haihesabu ile sadaka ambayo mtu hajaigharamia. Hiyo si sadaka, kwa sababu sadaka ni kafara. Sasa unatoaje kafara? Ndio maana ukiangalia katika nguvu za giza pengine ambapo sadaka ni kitu serious sana na wao wanajua, lakini sisi kwa upande wa Mungu ndio tunachukulia kawaida. Sadaka ni sacrifice. Mtu ameacha kufanya hiki, anafanya hiki. Sasa kama watoto watakuwa wanapewa tu sijui ni 200, 300, mia ngapi, 500, kwamba mimi sina sadaka, basi chukua ili asikose sadaka. Ile sio sadaka kwake, sio sacrifice. Kajifa sacrifice kwa nini? Kwa kipi ka sacrifice? Hebu tusikilize katika kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 24 kuonyesha hapa maneno mazuri. 22, 24, 22 anaanza hapa. Daudi kuna kipindi amekwenda kwa mtu mmoja anaitwa Arauna kwa ajili ya kwenda kununua kupata sadaka kumtolea Mungu sadaka. Sasa akaja kwa Arauna, anamwambia Arauna majibizano yao yalikuwa namna gani? Maana Arauna alitaka kumpatia hivi vitu bure ili Daudi aende akatoe bure vitu alivyopewa bure. Alijibuje? Naanza, Arauna akamwambia Daudi, Bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupulia na vyombo vya ng'ombe na viko kwa kuni. Vitu hivi vyote mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. 24 Daudi anajibu anasema, lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupulia na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Kwa hiyo Daudi ili akatoe hizi kuwa sadaka ni yeye aligharamia. Watoto wanabidi wawe pia wanagharamia. Kumbuka watoto pia wanakuja kwa ibada. Hiyo ni ibada kwao. Na kila anayekuja mbele za Mungu ameambiwa asije mikono mitupu, lakini sio kwamba asikose tu cha kubeba. Si lengo la Mungu. Si lengo la Mungu. Kumbuka moyo ndio unaotazama. Kwa hiyo inawezekana mtu ajaja na shilingi kwa sababu hakupata kweli, lakini moyo wake umejitoa kikamilifu kwa Mungu. Lakini ile sadaka ambayo mtu kapata inabidi iwe ni ile ambayo ameigharamia. Watoto wanapata fedha, wanapata 2000 shilingi ngapi kwa ajili ya mwingine anapewa ya soda ya nini. Zile watoto wanabidi waweze kufundishwa, wafundishwe, waambiwe katika fedha, kila fedha wanayopata ambayo ni ya kwao, wanapewa kwa matumizi ya kwao. Kuna sadaka ya Mungu katika pesa hiyo. Amepewa 1000, ajue kuna pesa ya kutoa kwanza ya zaka na kisha sadaka ya kumshukuru Mungu. Kwa hivyo si kupewa tu, sasa hii ni kwa ajili ya sadaka. Anapewa siku ya jioni ambapo kesho anaingia ibada, au asubuhi ambapo anatakiwa kuingia kwenye ibada. Hiyo sio sadaka. Wanabidi watoe sadaka walioigharamia. Ameacha kutumia kitu fulani anachopenda, ameipeleka madhabahuni. Hiyo ndio inaitwa sadaka ambayo yeye kaigharamia. Kaigharamia. Kwa nini? Tujue ya kwamba sadaka ni agano. Hebu sikiliza. Sadaka ni agano. Mungu anasemaje katika Zaburi sura yake ya 50? Sikiliza kwa makini sana. 55 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kumbe dhabihu inavyotolewa, wacha Mungu wanafanya agano na Mungu. Sasa nitafanyaje agano mimi kwa kitu ambacho mimi sitagharamia? Na anyway sijui kwamba hiki kina manufaa kiasi gani. Kwa hivyo ninapopewa sijui huyu ametumia uchungu gani kuitafuta. Kwa hivyo sitakuwa nikifanya agano na Mungu. Daudi kachukua na amenunua zile ili ziwe ni mali zake alizogharamia, ndio ampatie Mungu kama dhabihu. Watoto na kila mtu hakikisha kwamba sadaka anayoleta kwa Mungu ni ile aliyoigharamia. Amejisacrifice, amesacrifice. Badala ya kufanyia hiki, yeye kafanyia hiki, kakitoa kwenye kazi ya Mungu.